Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia ligi hii kwa sasa imeweza kuwa miongoni mwa ligi ambayo inafuatiliwa kweli kweli. Ni kutokana na ushindani ambao unatolewa na vilabu ambavyo vinashiriki ligi hii kwa sasa, ambapo tunashuhudia ligi mpaka sasa vilabu vyote vimeweza kucheza mizunguko mitano, yani mechi tano tano. Kwa hiyo tunaona ligi kwa sasa tunashuhudia ni miongoni mwa ligi ambayo inafuatiliwa kwa jinsi ambavyo ligi hii inapamba moto. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, embu bonyeza like katika video yetu, alafu nenda eneo la comment katuambie kwa upande wako katika ligi ya msimu wa mwaka 2023 2024 ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Embu shuka eneo la comment katuambie wewe ni klabu gani unayoiona itakwenda kubeba ubingwa wa Ligi Kuu ya NBC. Fahamu msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya vilabu kucheza mechi tano tano ni kama ufuatao. Klabu inayokamata nafasi ya 16 katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, yani klabu inayoburuza mkia ni Coastal Union kutokea Tanga, ambapo Coastal wamecheza mechi tano wakiwa na alama 2. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro wakiwa wamecheza mechi tano wana alama 2. Klabu inayokamata nafasi ya 14 katika msimamo wa Ligi Kuu ya NBC ni Namungo Football Club kutokea Mtwara, ambapo Namungo wamecheza mechi tano wana alama 3. Na klabu inayokamata nafasi ya 13 katika msimamo wa Ligi Kuu ya NBC ni Tanzania Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi tano wana alama 4 katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi tano wana alama 4. Na klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi tano wana alama 5 zinazowafanya kukamata nafasi ya 11. Lakini top 10 klabu ambayo inakamata nafasi ya 10 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza michezo mitano wakiwa na alama 5. Klabu inayokamata nafasi ya 9 katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni Singida Big Stars Football Club, ambapo Singida wamecheza mechi tano wana alama 5, wapo katika nafasi ya 9. Na klabu inayokamata nafasi ya 8 katika msimamo wa Ligi Kuu ya NBC ni EF Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo EF wamecheza mechi tano wana alama 6. Na klabu inayokamata nafasi ya 7 katika msimamo wa Ligi Kuu ya NBC ni JKT Tanzania kutokea Pwani, ambapo JKT wamecheza mechi tano wana alama 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi tano wana alama 8. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi tano wana alama 8 katika msimamo wa Ligi Kuu ya NBC. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni KMC. KMC kutokea Dar es Salaam wamecheza mechi tano wana alama 10 zinazowafanya kukamata nafasi ya 4. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Young Africans, bingwa mtetezi wa kombe hili, yani Yanga. Yanga amecheza mechi tano, ameshinda mechi 4. Yanga Sports Club hajadraw mechi hata moja, akiwa amepoteza mechi moja.
Yanga ndiyo klabu ambayo imefunga magoli mengi, imefunga mabao 15 huku wao wakiruhusu mabao mawili. Goal difference ni mabao 13. Klabu ya soka ya Yanga wana alama 12 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC na zinawafanya kukamata nafasi ya tatu. Na klabu inayokamata nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo tunafahamu Azam wamecheza mechi tano, wameshinda mechi nne, wakisare mchezo mmoja. Azam amefunga magoli 10 na yeye kuruhusu mabao mawili, kwa maana kwamba goal difference ni magoli 8. Azam ana alama 13 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Klabu inayokamata nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC ni Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wamecheza mechi tano, wameshinda mechi zote. Simba ndio klabu ambayo imeshinda mechi zote. Simba Sports Club amefunga mabao 14 huku yeye akiruhusu magoli 4. Goal difference ni mabao 10 na Simba Sports Club ana alama 15 katika mechi zao kuu tano ambazo wameweza kucheza mpaka sasa katika mzunguko mitano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Huo ndio msimamo ambapo Simba wapo kileleni, Yanga Sports Club masimu wao wakiwa katika nafasi ya tatu. Nenda eneo la comment katuambie kwa upande wako, je, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kumaliza bingwa msimu huu? Shuka eneo la comment ka comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.